Mtazamaji wa Pwani Media, hivi ndivyo Mwenge wa Uhuru ulivyotembelea kiwanda cha Phoenix Farm kinachojihusisha na ufugaji pamoja na uchinjaji wa kuku wa kisasa kilichopo katika kijiji cha Mwanambaya wilayani Mkuranga mkoani Pwani. Mara baada ya kufika mwenge huo wa uhuru, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Sahili Gelaluma alisomewa risala na mganga Faustini ambaye ni production in charge wa kiwanda hicho.
Kiwanda kinamilikiwa na Ivan Mita na Jamili Mita. Kina jumla ya wafanyakazi 85, wanawake wakiwa 35 na wanaume 50. Kilifunguliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2021 na kuanza ufugaji na utayarishaji wa nyama ya kuku. Kiwanda kina uwezo wa kuchinja kuku 125,000. Chumba kimoja cha kuchinja na kutayarisha nyama ya kuku kina uwezo wa kuweka kuku 1200 kwa saa. Na utekelezaji wa sera ya nchi ya ujasiriamali ambayo inashirikisha wananchi wa ngazi mbalimbali kujishughulisha na uzalishaji mali na kuongeza kipato. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mradi huu ni hitaji la wajasiriamali wawili waliotajwa hapo juu ambao wamejikita katika ufugaji wa kuku bora na utayarishaji wa nyama ya kuku. Ina uwezo wa kuchinja na kutayarisha kuku 125,000 ili kuinua uchumi wao na wafanyakazi kwa ujumla. Aidha, kiwanda kina matarajio ya kuanzisha kiwanda kingine chenye uwezo wa kutotolesha vifaranga 600,000 kwa mwezi. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mradi huu wa ufugaji wa kuku bora na utayarishaji wa nyama hadi kufika hivi sasa umegharimu juu ya jumla ya shilingi bilioni 6. Faida na manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mradi huu unaendeleza ufugaji wa kuku bora na utayarishaji wa nyama, unainua kipato cha wafanyakazi na kuinua uchumi wa nchi kwa ujumla. Changamoto. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mradi huu unakabiliwa na changamoto ya mfumuko wa bei na urasimu katika kuomba msamaha wa kodi za mitambo na vifaa vya uzalishaji. Uongozi wa kiwanda wanatoa shukrani kubwa mno kwa serikali ya awamu ya sita inayosimamiwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Aidha, tunashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi ndugu Abdallah Ulega kwa ushirikiano anaotoa kwetu toka tumefungua mradi huu mpaka sasa. Shukrani hizi pia zimwendee mkuu wa wilaya na watendaji wote wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga.
Mara baada ya kusomewa risala hilo, kiongozi wa mbio za Mwenge alitembelea kiwanda hicho na kama unavyoona. Mara baada ya kutembelea kiwanda hicho, kiongozi wa mbio za Mwenge alikisifia kiwanda hicho na kuridhia kuweka jiwe la msingi.
Kwa ndugu zetu naona hapo pamoja na wanapiga kazi, kila mmoja anajipatia kulingana na kazi anayofanya, kazi nzuri. Kazi nzuri sana, na hiyo ndio tunapenda. Na hata kiwanda kingine pia tunatengeneza, basi muendelee pia kutujali. Endelee kujali ndugu zetu ambao wapo maeneo yale. Mwapatie shughuli ambazo wanazifanya waweze kukuza uchumi wao wenyewe na kukuza uchumi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sambamba na hilo, tuendelee kutoa mialiko kwa wawekezaji wengine. Soko bado lipo, soko bado lipo, na sio lazima kuwekeza kwenye kuku tu. Hata industry zingine waje wawekeze, wafanye kazi. Tanzania yetu sisi maeneo yapo na taratibu zetu ni za kawaida kabisa na zinaeleweka kila kitu. Ndio maana hata ndugu zetu hapo hapo wanaenjoy maisha, wanafanya shughuli zao. Waje wawekeze, wakuze uchumi wao wenyewe na uchumi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusimama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu Mwenge wa Uhuru umependezwa na mradi. Sasa Mwenge wa Uhuru unazindua mradi huu tayari, industry iendelee kuzalisha nyama za kuku.
Mwenge wa Uhuru oye! Uwekezaji safi. Tayari kuzindua kiwanda.
Uhuru Kitaifa tarehe 3 mwezi wa 5 2022. Mwenge wa Uhuru oye!
Ama kweli ilikuwa ni furaha isiyo na mfano. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like na kucomment. Kutoka Mkuranga mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.